Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Qayyumus samawati sab'i wal ardhin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi alayhi wa salamuhu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. أيها المستمعون، اليوم أقدم أمامكم العنوان فضائل الصيام. يقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون، مكان الشاهد إلى آخر الآية. Zan katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia mbora wa viumbe Mtume sallallahu alaihi wasallama, rehma na amani zimfikie. Katika viwanja hivi tutazungumzia fadhila za saumu. Kila kitu kina ubora wake, basi saumu nayo ina ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapoangalia katika ubora wa saumu, ili uweze kufunga ukiwa na matarajio makubwa kwamba Allah atakulipa. Usiwe wafunga hivi hivi ukijua kwamba labda somo haina thamani. Wengine hufunga, tulivyosema, mtu akifunga somo kwa sababu wenzake wafunga, inakuwa ile somo kwake yeye haina thamani. Ama atakapofunga somo kwa sababu ya kula, itakuwa somo ile ubora wake ni mchache sana. Sasa tuangalia ubora wa somo, sisi tukifunga tunapata nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lazima Muislamu ujue kwa nini unafunga. Alfadhilatu alula, tuangalie fadhila ya kwanza kabisa ya saum. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema as-saihuna, ay as-saimuna, wenye kufunga wana fadhila zao, na miongoni mwa fadhila za wenye kufunga ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia as-siyamu hasinu minan nar, saumu kwanza ni kinga miongoni mwa kinga zinazomkinga mtu kutokamana na moto mkali wa Jahannam. Yeyote ambaye kwamba atakuwa amefunga atarajia kuingia katika wakati ambao kwamba tunapokuwa mwezi wa Ramadhan, tuna wakati katika kumi la kwanza na kumi la pili kuna kitu kinaitwa al-itqu minan nar. Kumi la tatu inaitwa al-itqu minan nar, kuepushwa katika kutokamana moto mkali wa Jahannam. Na hii yote ni moja katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Asiyamu junnatun wa husnun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiyamu junnatun, somo ni ngao, inakukinga kutokamana nini? Ya kukinga kutokamana na moto mkali wa Jahannam, kwa sababu unapokuwa umefunga Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mwenye kufunga pepo, na pepo ile akaitenga milango yake tofauti, unaitwa Rayyan. So kwa namna hiyo mwenye kufunga kwanza anakuwa amehifadhika na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na moto mkali wa Jahannam. Anna saima yamsiku ani shahawat, kwa hivyo mwenye kufunga kwanza anajinyima kutokamana na matamanio aina yote. Amtaka mkewe, lakini kwa sababu ya kufunga kajinyima yule mwanamke kwa kutarajia nini? Ataka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambapo kwamba ametukataza jambo hili katika shahawati zote, matamanio yote katika mchana wa Ramadhan yawe ni ya halali, pia tumezuiliwa katika mwezi huu kwa sababu ya haramu hayaruhusiwi, lakini ya halali pia vile vile katika mchana wa Ramadhani tunkatazwa. Katika fadhila ya pili ya saum, alfadhilatu thaniya, asiyam yubaidu bainak wa baina an-nar. Moto, hii saumu ukiifunga vizuri ya kuweka wewe mbali na moto. Saumu Inakuweka wewe mbali kutokamana na moto mkali wa Jahannam, takriban miaka 500 inakuweka mbali wewe na moto kwa muda wa miaka 500. Qala sallallahu alayhi wasallama, man sama yawman fi sabilillahi ja'ala Allahu bainahu wa baina an-nari khandakan kama baina as-samai wal ard. Yoyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, man sama yawman, atakayefunga siku moja, amefunga siku hii kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huweka baina yake yeye na moto, huweka baina yake yeye na moto, yani pazia. Pakhandaka ni ile mashimo ambayo kwamba yanatenganisha baina yake yeye na moto kwa muda kama ilivyo mbingu na ardhi. Kama vile mbingu na ardhi, katikati kuna space kubwa. Ukiangalia mbingu iko juu, kati kuna space, alafu ardhi. Sasa vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kufunga kwa sababu yake humwekea na pazia kama hiyo, masafa kama hayo, ya kuwa moto ule unakuwa umbali wake namna hiyo. Alfadhilatu thalitha, tuangalie fadhila ya tatu miongoni mwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. As-sawmu yudkhiluka aljanna, saumu inakuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiwa wafunga, usifunge tu kwa sababu watu wafunga, kuwa na malengo ya kufunga. Usifunge kwa sababu yani wengine hufunga akafikia pahala akajipa matatizo, ni kwa sababu akajipa madhiki, kaleta sababu hizi na zile, ni kwa sababu yeye mwenyewe hajui hii saumu yampa nini. Kwa hivyo kwa namna hiyo saumu katika ubora wake mkubwa mwingine ni kwamba saumu yaweza kumwingiza mtu ndani ya pepo. Sio yaweza, bali yamwingiza mtu peponi. Katika hadithi moja ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameieleza, nayo ni katika Sahihu Ibn al-Hibban. Qala Abu Amama, asema huyu Abu Amama alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, dulluni ala amalin adkhul biha aljanna. Ya Rasulallah, nieleze mimi kazi ambayo kwamba nikiifanya itaniingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema alaika bisawmi. Mtume akamwelekeza kufunga. Mtume akamwelekeza kufunga, fa innahu la mithla lahu, hakika hii saumu haina mfano wake kumwingiza mtu katika pepo. Leo angalia watu walivyocheza na somo kama hizi. Leo sahaba anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama amwelekeze kazi ambayo kwamba lao akiifanya kazi hiyo moja kwa moja ni wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia alaika bisawmi, ni juu yako kufunga, kithirisha kufunga, funga zaidi, utaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alfadhilatu rabi'a, fadhila yetu ya nne katika mwezi fadhila yetu ya nne ya mwezi mtukufu Ramadhan, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu aliulizwa ayul amal afdal ya Rasulullah, ni kazi gani ambayo kwamba ni bora e Mtume wa Allah? Kala, akasema alaika bisawm. Akamwambia tena kazi bora pia vile vile ni kufunga. Ikaonekana sawa sawa na kumwingiza katika pepo. Pia kazi ambayo kwamba ni bora zaidi kuifanya, ukiifanya inakuwa ni inapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ni nini? Ni saum. Kwa sababu gani iwe ni bora? Allah mwenyewe ameichagua saumu hii kuwa ndio kazi bora ambayo kwamba mwenyewe atailipa kwa malipo atakayoye mwenyewe. Sababu hii saumu, anasema saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitakailipia. Kwa hivyo Allah amechukua na jukumu hilo, kaichagua saumu kuwa ndio kazi bora na yeye mwenyewe ndiye atailipia katika siku ya Kiyama. As-sawm min afdal a'mal, saumu ni katika bora, yani kazi zilizo bora ambazo kwamba inakuwa ni baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala, haina ria saumu. Ukianza kufanya ria ndani ya saumu, basi bila shaka utakuwa wewe ni muovu. Utafanya vipi ria ndani ya saumu? Saumu Inakuwa ni siri yako wewe na baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile njaa unayohisi ni wewe ndio unajua na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiu unachokihisi wajua kijua wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kile unachokifanya. Kwa hivyo saumu maumivu yake inakuwa ni baina ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika fadhila yetu ya tano ama ya sita, as-sawmu yanfa'uka Allahu bihi fi dunya wal akhirah. Saumu Allah Subhanahu wa Ta'ala akunufaisha nayo hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba ataweza kufunga katika dunia hii imanan wa ihtisaban, kafunga kwa imani na vile vile kutarajia malipo mbele ya Allah, anapata faida za namna mbili. Kwanza, Allah anamnufaisha hapa hapa duniani na vile vile siku ya Kiyama Allah ataweza kumnufaisha kwa kumwingiza katika pepo. Fadhila nyingine ambayo kwamba ni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yuwaffa sabiruna ajruhum bighairi hisab, wale ambao kwamba wanasubiri. Hakuna subra zaidi kama mtu kusubiria njaa, kumsubiria mke wake, kusubiria matusi, kusubiria mambo mengi ambayo kwamba angeweza kuyafanya katika mchana wa kawaida, lakini katika mwezi wa Ramadhani mtu yule kasubiri. Kwa hivyo watu hawa wenye kusubiri watalipwa malipo yao bila ya hisabu. Na miongoni mwa malipo makubwa na miongoni mwa subra ambayo kwamba inafanywa zaidi ni subra katika mwezi wa Ramadhani. Mtu anakuwa na vyakula ndani ya friji vimejaa, majuisi yamo humo ndani. Utampata mtu katika mwezi huu ana mke mrembo kweli kweli, mzuri, ambaye kwamba labda katika majirani wote hawana mke kama yule, lakini yeye kamsubiria mwanamke yule mpaka taimu zake za usiku, kwa sababu yuko katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu watu wanasubiri. Kuna watu wengine wanashindana katika matusi, wanajulikana kwa matusi, wanajulikana, lakini mwezi huu wallahi mtu kama yule anastopisha matusi. Subra iliyoje! Kuna watu wengine ni wachoyo, lakini katika mwezi huu anasubiria ule uchoyo, manake ni kazi yake anaitaka. Yeye mwenyewe ni mchoyo, anapenda uchoyo, so na akikuona wewe unapeana basi pia anakasirika, kwa nini unapeana? Lakini ikifika mwezi mtukufu Ramadhani anasubiria ile kazi yake ya uchoyo, utampata yuko tayari kupeana kila alichonacho, yuko tayari kupeana. Na akikupata unanyima mtu katika mwezi huu, umefanya uchoyo katika mwezi huu, yeye ni wa kwanza kabisa kukutangaza na kukusema kwa ubaya. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kutoa, wewe unanyima watu, na yeye ni mchoyo siku zote, lakini mwezi huu anakuwa ni mwema, ni mzuri kweli kweli. Kwa hivyo anasubiria uchoyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Vile vile katika subra ambayo kwamba inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna watu ni washirikina, watu ni washirikina, hawawezi kuacha shirki, manake ndio riziki zao zinaingilia hapo, lakini yuko tayari mwezi huu aumie, akose pesa, akose lolote kwa sababu ya ibada kama hii. Kwa hivyo mwezi huu wenye kufunga wanakuwa na subra katika mambo mengi sana. Labda niseme tu kuna watu wengine wamekuwa ni walevi, hawezi kukosa ulevi katika miezi mingine, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifika, zile chupa na mitungi na nini zote pia anazigurisha ndani ya nyumba, kwa sababu asije akaona ile chupa akaenda akaitafuta, akaenda kutafuta pombe ilipo. Zile chupa zote shazigurisha, vile vibuyu vya nini na kila kitu ambacho kwamba akitumia kwa sababu ya ulevi. Katika mwezi kama huu ukienda majumba ya Waislamu hamuna tena, kwenye magari ya Waislamu, jamani, kesho ni Ramadhani. Ye mwenyewe ni mlevi, kwenye gari lake kutamba machupa ya mapilisina laga, mabelaga, lakini mwezi huu kesho ni Ramadhani, shatoa vichupa vile shavitupa, maana kesho nitaanza vipi somo mimi na machupa haya ya kwenye gari yangu? Utapata kwamba watu katika mwezi huu wana subra ya hali ya juu sana. Na kuna wengine pia ni wazinifu tena wakubwa, maana hili ndio jambo kubwa ambalo kwamba limekithiri, hasa nazungumzia katika maeneo yangu hapa. Nikizungumza naelekea maeneo yangu ya Mama Ngina. Kuna watu wengine wafikiri Mama Ngina ni sehemu ya kufanya uchafu. Mama Ngina sio sehemu ya kufanya uchafu. Hii Mama Ngina ni jina la sehemu. Florida sio hapa, Florida ni kule kasino. Msikiti wa Florida, huu si msikiti wa Florida. Florida ni kasino, ni bar, ni disco. We are not among them.
We are far from those people. We are far from Florida. For us, tuko katika sehemu inaitwa Mama Ngina Drive, Mama Ngina Garden ama Waterfront. We should change that name immediately. We should change that name immediately. Inaitwa Mama Ngina Waterfront. Manake watu wanajua kwamba Florida ni pahala pa uzinifu, Florida ni pahala pa ulevi, Florida ni pahala pa kutongozana wanawake na wanaume. Florida ni sehemu ya kula miraa. So if Florida ni sehemu ya kula miraa, then mwende kule kwa kasino. Hapa sio Florida, hii inaitwa Mama Ngina Waterfront. Na pia vile vile tunafaa kufanya ile clarification ni kwamba hii sehemu vile Allah alivyoiumba haijawahi kubadilika, iko vile vile ilivyoumbwa. Ni wewe ndio unakuja kuchafua sehemu hii. So sehemu hakuna ardhi ambayo kwamba iliumbwa kwa sababu ya uzinifu ama kwa sababu ya ulevi ama kwa sababu ya machafu, hakuna. So for that case tukizungumza lazima tutaje Mama Ngina kwamba Mama Ngina Waterfront sio Florida. Ukitaka machafu nenda katika Florida Night Club Casino. That's where uchafu unapatikana. Waislamu wengine wakimaliza kufuturu, maasfu shadidi, masikitiko makubwa, they go to casino. Saumu zao zimeharibika. Ukimaliza kufuturu usiende kasino. Kasino ni kamari. Allah amekataza kamari. Innamal khamru wal maisir ila akhir aya. Hakika ya pombe na kamari, vitu hivi Allah amevita ni uchafu, ni miongoni mwa kazi za sheitani. Sasa kama wewe utamaliza kufuturu uende kasino kucheza makarata, kucheza marudo, kucheza manini, unakwenda kule wengine kufanya mpaka uchafu wa aina mbalimbali. Wallahi hii sehemu haisapoti hivyo vitu, haisapoti hivyo vitu kabisa. Hii sehemu iko mbali kabisa na uchafu. Allah alivyoiumba sehemu hii itabaki hivyo hivyo, tutakufa tutaiacha kama ilivyo. Kwa hivyo tusiseme kwamba Florida ni sehemu ya uchafu. Hapa si Florida. Florida ndio sehemu ya uchafu, sio hapa. Florida ni jengo limejengwa sehemu, watu wanaingia humo ndani wakifanya maovu. Kwa hivyo na mimi nahusia nafsi yangu nikihusia Waislamu wote kwa ujumla na waumini tuweze kuepukana na sehemu inaitwa Florida. Ni jumba liko huko mbele linaitwa Florida. Msiingie sehemu hiyo, ndio kuna uchafu wote. Sio Mama Ngina Waterfront. Huu msikiti unapatikaniwa katika maeneo ya Mama Ngina Waterfront, haupatikaniwi Florida. I need to make that clarification so that everybody should understand. Msikiti wetu na Florida viko mbali, na wenye kusema msikiti umejengwa na watu wa miraa, you should stop that. Kwamba msikiti wa miraa, we should stop that immediately, kwa sababu msikiti si wa miraa. Allah anatuambia innal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan, hakika misikiti ni nyumba za Allah, misikiti ni nyumba za Allah. Wewe unasema msikiti wa miraa, it is wrong. Msikiti miraa sio Mungu. Hata kama msikiti umejengwa na watu wenye kula miraa, hawezi kuwa msikiti wa miraa. Pia kuna wale ambao kwamba wamechangia ni Waislamu, watu wa miraa pia ni watu wa imani, wana imani zao, wanakula miraa lakini wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. So katika kumwamini Allah wanaona tukichangia katika kujenga msikiti ule na sisi Allah atatulipa. So hawana makosa. Lakini wewe mwenye kusema msikiti wa miraa, my friend, wallahi unatangaza vita na Allah. Tayib. Kwa hivyo kwa namna hiyo tunasema kwamba wenye kusubiria katika mwezi wa Ramadhani kwa mambo mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo bila ya hisabu. Na miongoni mwa kusubiri, kuna watu wameacha miraa mchana wa Ramadhani, wanaacha mirungi katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu anaelewa kwamba miraa haifai katika mchana wa Ramadhani. Ameacha, amesubiria, amesubiri, ni subra. Kwa hivyo huyu naye Allah atamlipa. Na mimi naomba waache na waombea wote inshallah biidhnillah, wenye kula migokana nini, Allah Ramadhani ikiisha vile wamesubiria waiache kabisa biidhnillah. Na vile vile kuna wavutaji wa bangi na sigara wamesubiria vitu hivi, Ramadhani yote ikiisha watakuwa hawana hamu tena ya kutumia vitu hivyo. Kwa hivyo biidhnillah, Allah anasema Kwamba yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni muovu, wa khairul khata'ina at-tawwabun, lakini wazuri katika wale wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Kwa hivyo mara nyingi alhamdulillah tunafanya makosa, lakini makosa yale Ramadhani ikiisha tusiyarudie. Makosa ya tulikuwa tukiyafanya tumesubiria mashallah. Kwa hivyo Ramadhani ikiisha biidhnillah tuwe tumetubia kwa Allah, taubatun nasuha, tauba ya kutorudia katika yale makosa ambayo kwamba tulikuwa tumeyafanya kabla ya Ramadhani tukaacha katika mwezi wa Ramadhani. Maana tulisema kwamba hii saumu ina kazi nzito sana, na miongoni mwa kazi yake ni kukurifomu wewe, kukubadilisha wewe, kukutoa katika ile hali uliyokuwa nayo ikuingiza katika hali nyingine. Na miongoni mwa hali ni kwamba inakupa ucha Mungu. Naam. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sipote maneno hayo, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika Allah atawalipa wenye kusubiria. Tuweza kusubiria kheri mazuri na tukasubiria machafu pia. Ukitaka kufanya jambo baya lote, kuwa na subra kwa hilo jambo, subiri kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usifanye ovu. Katika fadhila yetu ya mwezi wa Ramadhani nyingine, fadhila ambazo kwamba fadhila tunaipata katika mwezi wa Ramadhani ni kwamba as-sawm kafaratun lil khati'at. Hii somo pia vile vile inasaidia kutuondole, kutufutia yale maovu, makosa tulikuwa tumefanya. Inakuja kama kafara ya kutuondolea yale maovu tuliokuwa tumeyafanya. Ukifunga, manake Mwenyezi Mungu, Mtume anasema man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira ma taqaddama bihi min dhanbi. Mtume sallallahu anasema yoyote ambaye kwamba atafunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atasamehewa madhambi yake aliyotanguliza. So pia vile vile Ramadhani inacheza pati kubwa sana, hasa inapokuwa imefika, mtu anafaa ajiandae akijua kwamba Ramadhani hii mimi na madhambi biidhnillah, amuombe Allah aseme mimi na madhambi, nikishafutiwa haya yasirudi tena mengine. Lakini ukimuona yule Muislamu aliyefunga mwaka jana tena mwaka huu kafunga, tuangalieni hivi sasa, niangalieni vizuri na mimi nikuangalieni vizuri. Tukikutana katika viwanja hivyo vya madhambi na makosa ambayo kwamba tulikuwa tumeyafanya kabla Ramadhani, tukumbushane. Mbie shekhe, si umefunga Ramadhani wewe? Si tumfunga sote Ramadhani bana? Mbona tena Ramadhani kisha tena tumekuja tukutana hapa? Tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, muogope Allah na wewe muogope Allah, tupeane nasaha hizo. Tusinyamaze. Labda mtu anaweza akaghafilika akajisahau. Ukimwona mtu Ramadhani imeisha na amerudi katika makosa yale yale aliyoyafanya, ni jukumu lako kumkumbusha, kumwambia shekhe, tulifunga pamoja, lakini naona mwenzangu subhanallah, wewe na mimi tumeghafilika, tumekutana tena katika viwanja vya maasi. Tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zama katika iman, katika ubora wengine wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapata fadhila nyingine ni kwamba hunaka babun fil janna yusamma ar-rayyan la yadkhul minhu illa as-saimuna. Kuna milango au kuna mlango ndani ya pepo, mlango huu hautoingia yoyote isipokuwa wale wenye kufunga. Sasa katika fadhila nyingine ni kwamba wewe unafunga hivi sasa, Allah amekuwekea mlango wako rasmi unaitwa Babu Rayyan. Mlango huu hautoingiliwa na watu wengine isipokuwa wale wenye kufunga. Sasa wewe na mimi ndugu yangu, ambao kwamba tumejinyima vyakula na vinywaji, tukaacha ma beautiful ladies wetu majumbani, tumewaoa kwa sababu yetu, tukawaacha kwa sababu ya kufunga. Today tunakosa mlango kama huu. Kweli malengo yetu ilikuwa nini? Mtu anamwacha mkewe kwa sababu ya saumu, mtu anamwacha, anaacha chakula chake, friji imejaa mapiza, manyama, makatlesi humo, lakini Ramadhani ikiisha hana mlango wa Rayyan. Sasa malengo yake ya kuacha makatlesi, masamaki ya nini, yote ilikuwa ni nini? Kaacha majuisi za nini? Today Amefail kupata mlango wa Rayyan. Kwa sababu gani? Yeye huyu mtu ukimchunguza vizuri, alifunga because people are fasting. Alifunga because of iftar. People break the fast with varieties of food. So that's why he was fasting. Ukimufuatilia vizuri, alikuwa anafunga because it is a custom that he got his parents practicing. Wazazi wake walikuwa wanafunga, so na yeye pia anafunga, lakini kihakika mtu huyu hana malengo ya kufunga. Ndio maana hii mlango wa Rayyan umeukosa. Lakini yule ambaye kwamba atakuwa na malengo ya kufunga saumu ya Ramadhani vizuri kwa imani na kutarajia malipo, mlango wa Rayyan hauwezi kuukosa. Lakini mimi na wewe mwaka jana tujafanya makosa? Tulifanya baada ya kufunga Ramadhani. Mwaka huu Mwenyezi Mungu atuongoze biidhnillah. Hii saumu wallahi tukifunga tuwe tumebadilika, tumereform, tusirudi katika yale makosa tuliyofanya mwaka jana baada ya Ramadhani. Waislamu wanatakana tuwe na malengo, tuwe na malengo ya Ramadhani. Ramadhani inacheza pati kubwa sana katika maisha yako. Wenzetu walikuwa wakifunga Ashura peke yake, wengine walikuwa na kitu kinaitwa Rajabia, watu wa mwezi wa Rajab walikuwa wanakithirisha na kuchinja katika zama la Jahilia, wakichinja kichinjio kikiitwa al-atira, wakichinja ile damu yake wakienda kumwaga kwenye vichwa vya masanamu, takaruban ila Allahi, wakijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa sisi tumepewa mwezi mtukufu Ramadhani, sio kwamba tunafunga siku moja kama wenzetu walivyokuwa wakifunga. Tumepewa ofa na Allah subhanahu wa ta'ala, shahrun kamil, mwezi mzima, siku ya kwanza mpaka tarehe 30, siku 30 wewe uko ndani ya saumu. Je, utashindikana kubadilika? Kama ukifunga siku moja, kiwiliwili kile kinakosa nguvu, kiwiliwili kile kinanyauka, ule mwili unakosa paka kontroli, huwezi hata mwanamke akimpata hapo aikwambia bwana mimi nakuhitaji, uweza kumtandika vibaya ukamuumiza na ukaenda ukafungwa, kwa sababu ule mwili haukuruhusu. Unaweza ukaharibu sura ya mtu pamoja na urembo ule, lakini kwa sababu ya saumu hii ya siku moja unaweza kufanya hayo. Leo vipi mwezi mzima twamaliza, sisi ni wale wale tena. Masikitiko makubwa na tabia mbaya Waislamu wanazokuwa nazo saa zingine, wengine hujipa off ya kufunga baada akiona kwamba kuna amefunga siku kama 20 ama 25, anajipa off ya kufunga, maana hizo zilizobakia watamalizia wengine. Mimi Allah anajua nimefunga, atanilipa hizi nilizozifunga. Utapata yeye ameacha saumu tena jitu zima lajificha kwenye gari lala. Pia mke wake kamdanganya kwamba mimi nimefunga. Kanwa futari ya watu watano, yeye ni watano. Nyumbani kule kuna watu wanne, mkewe na watoto, yeye ni watano pia, akasingizia kafunga. Kuja huku maflo tena tafuta sehemu zilizoficha kama hizi, hasa saa hizi ndio wakati bora watu wanapenda, maana kuna sehemu zimefungwa fungwa. Sasa akipata chance ya kuingia huku, wampata amenunua mikate humo, manini, masambusa za nini na migokaa pia yuko nayo hapa. Akimaliza kula yeye mwenyewe atakufuturu, akimaliza kufuturu hivi sasa mchana huu aanza kupiga mgoka wake taratibu mpaka saa 9. Gari imepaki kule, mbona wapaki huko? Bwana anapata ubaridi. Kumbe huko ndani ndio yuwapiga migoka kweli kweli. Saa 12 ashaendesha gari nda nyumbani mapema kwenda kupata kile kikao cha mbele pale, mama atayarishe, mzee amefunga, maana mzee hupenda juisi ya limao akifuturu. Ishatayarishwa jamaa, limekula halimo kabisa, linkula halijielewi kabisa, limeshiba hivyo, ameshiba hapo alipo. Lakini ukimwangalia ana sura za kunyauka nyauka za huzuni huzuni kwamba hajakula. Sasa akuje pale kwa uji wa nini ile juisi ya limau imetengenezwa. Mzee hupenda juisi ya limau, tengenezeni mapema, time zinaenda hizi. Kuna juisi ya passion anapenda pia vile vile kuongezea baada ya magharibi. Kuna juisi ya avocado, akitoka tarawih lazima akunywe hizo. Hizo juisi tatu zimetengenezwa. Jitu likobe limekula hili, hata halina haya, lakini aje nyumbani limeshiba, la kale kikao cha futari, watu wanafuturu, wanasoma dua, dhahaba dhamau wa bitallat aluruq wa thabata alajra insha Allah. Kiu kimeondoka. Wewe una kiu kweli? Tena wapate pia anasoma dua kwa nguvu, dhahaba dhamau wa bitallat aluruq, yani watu wamsikie kwamba kafunga huyu. Basi ndio majuisi yaletwe hapo, vitu vya kula, vya ngano, vya nini.
Basi ameshiba atakula. Wajua mimi nikifunga huwa sili sana mimi. Achukua kitu cha ngano kimoja kila, basi alhamdulillah, inni aftartu lillahi, basi kwisha. Atoka huyu. Tarawih humuoni huyo. Tarawih hamna. Anakimbilia vikao vya miraa, vikao vya kasino, vikao vya utovu, vikao vya mpira. Utawapata kwenye masaiba cafe. We normally see them. Tunawaona watu hao in a cyber cafe where people are standing in front of Allah, wanatafuta radhi za Allah. Wewe uko kwenye masaiba cafe unaangalia mabonzo, masanamu, eti niko naangalia replay ya mpira. Huo ndio Uislamu tulionao. Huo ndio Uislamu tulionao. Je, Ramadhani hii imekufaidisha wewe mtu wa namna hiyo? Imeitwa kiamu, yani kisimamo. Watu wanagaragara kutafuta radhi za Allah, wanagaragara, wanalia, wanateseka kumwomba Allah katika mwezi huu. Wewe hata huna habari, uko kwenye cyber cafe tena basi angalia sinema za pono. Mwingine pia na simu yake ile ameshafuturu, amekaa pale nje sasa anaanza kuperuzi ile simu yake, anaangalia kitu gani kimenipita mchana kutwa, kuna vitu vimenipita, messages zimenipita zile. Anaangalia Facebook, manake ni shabiki mkubwa huyo. Anaangalia watu wangapi wametongozana leo, wangapi wameachana leo, wangapi wamepatana leo. Sasa wewe kama ni Muislamu, haya kutongozana, ya kupatana, ya kuoana, wewe atakia nini hayo? Huna mke wewe? Kama ni bachelor basi oa. Kwani uangalie vitu hivi? Wengine hivi sasa mchana Ramadhani limekaa tu sehemu, liko ndani ya nyumba, laangalia sinema za uchafu. Kafunga huyo msikini, hajaenda. Dhuhuri imempita, asiri yampita, magharibi yampita, isha yampita, yeye sinema zake ni chafu. Inshallah biidhnillah Waislamu, fadhila za mwezi mtukufu Ramadhani ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Naombeni nimalize na fadhila moja ili tuende katika swala. Alfadilatu sadisa ama sabia, katika fadhila yetu nyingine, lisaim farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili ambazo kwamba anazifurahia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume kaeleza katika furaha hizi kasema, lisaim farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili ambazo kwamba anazifurahikia. Farhatun hina yaftir, ana furaha moja ambayo kwamba anaifurahikia wakati yuwafungua kinywa pale wakati wa magharibi. Wa farhatun hina yalqi rabbahu, na furaha ambayo kwamba ataipata siku anakutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe futuru na vitu vya haramu, wewe wenzako enda kufuturu na tende na maji, utampata ameshika sigara na mgoka hivi. Magharibi watu wanafuturu na tende, Mtume kaeleza tende na maji, yeye ashawasha sigara, Allahu akbar, Allahu akbar, aanza kuvuta sigara, ndio futari yake hiyo. Wengine na miraa, ashaje kijiti hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, taanza ashaanza kutafuna kijiti, ndio futari yake hiyo. Wengine pia namna hiyo wanafuturu na vyakula vya haramu. Wengine vile vile maji alionayo ni ya haramu. Wengine vile vile mke aliyenaye ni wa haramu. Mambo ni mengi tunakupitisha tunapitika nayo katika futari zetu. Ushamtukana mtu ndio mpe futari. Umemfuturisha mtu akina maudhi juu yake. Yatekana biidhnillah, tujitahidi kadri uwezo wetu kwamba tufuturu na chakula cha halali. Hakikisha kwamba umepata kwamba mwenye kufunga ana furaha ngapi? Mbili. Ya kwanza anapofuturu. So ikiwa ni furaha, furahia chakula cha halali ambacho kwamba kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tena kiwe ni halalan tayyiba, kizuri cha halali, na kiwe ni kizuri kisicholeta madhara katika mwili. The whole day umefunga, usiingize moshi katika mapafu yako. Kunywa maji, kula tende, usidhuru. La tulku anfusakum ila tahluka, msingize nafsi zenu kwenye maangamivu. Kuleni vizuri, ama usije ukachukua muhogo wadhini wewe ndio wachukua kiazi kwa sababu ya uroho, ashatia kiazi, hapa pia vile viazi, ashakula viazi kama vile, hajanwa maji, hajala tende. Mara akimaliza anasema jamani, nasikia naumwa huku, nasikia naumwa. Yale matumbo yalikuwa yamejifunga wakati umefunga mchana. Sasa wakati unapofuturu yataka maji, ile system iende funguke polepole, Ama tende kama alivyotufundisha Mtume. Wewe wachukua viazi ushakula kimu, utapata mashavu yamefura, kiazi huku kiazi huku. Basi ashachukua glasi ya juisi ile, ainwa mara moja, achukua nyingine, apiga, jamani sijapata juisi mimi. Huyu mtu kweli tumbo yake itakuwa salama huyu? Tuacheni uroho wakati wa kufuturu. Hutavimaliza. Kwanza mtu akifuturu ataka ale kitu kidogo, upumzike baada ya swala, ukalie chakula na ukule pia polepole biidhnillah. Mwenyezi Mungu atulie baraka katika vyakula kama vile kula chakula cha halal, tena kiwe ni kizuri. Inshallah biidhnillah tutakuja kuendelea na hizi fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah akitupa na fursa tena biidhnillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير.